Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani, na tunaelekea katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinajiandaa kabisa kwenda kumenyana na klabu ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumamosi. Lakini pia tunakumbuka Simba katika mchezo wake wa mwisho aliweza kupoteza kwa magoli 5-1. Lakini kwa mchezo huu wa sasa hivi Simba Sports Club na uongozi wake wamesema kuwa wapo tayari kupambana na kumwaga jasho kwa ajili ya timu yao, lakini pia kwa ajili ya mashabiki zao, ili waweze kuhakikisha wanapata ushindi na matokeo yaliyokuwa mazuri na kuweza kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kuwania ubingwa wa NBC Premier League. Uongozi wa Simba na kocha Benchikha wameweza kusema kuwa hivi sasa wapo tayari kupambana na kumwaga jasho katika mchezo huo utakaochezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 11 jioni kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Uongozi wa Simba, kocha Benchikha ameweza kusema kuwa anategemea wachezaji wake kufanya vizuri, lakini pia ameweza kutaja wachezaji ambao wako kwenye ubora kabisa katika klabu ya Simba, akianza na Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye uwezo mkubwa na mwenye profile kubwa katika bara la Afrika, lakini pia katika ligi ya NBC Premier League ni mchezaji ambaye amekuwa akiamua matokeo katika michezo mbalimbali ya Simba Sports Club. Licha ya kutokuwa peke yake, lakini wapo wachezaji wengine ambao wana uwezo mkubwa, akiwemo Willy Essomba Onana, akiwepo Saido Ntibazonkiza, akiwemo Mohamed Hussein Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma kiungo wa Simba Sports Club. Na ameweza kusema kuwa Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anacheza slow, lakini anafanya kitu katika uwanja ama katika michezo ambayo anakuwa anaicheza. Lakini pia kipa Ayubu Lakred ni kipa mwenye uwezo na ni kipa mwenye experience kubwa katika michezo mikubwa, kwa sababu ameweza kucheza katika klabu kubwa barani Afrika ikiwemo Raja Casablanca, lakini pia na klabu nyingine kama FAR Rabat ya kutokea huko nchini Morocco. Ameweza kusema kuwa ni kipa ambaye ataweza kufanya makubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini pia ameweza kumtaja Ali Salim kuwa ni kipa naye ambaye yupo vizuri na ni kipa mwenye ubora mkubwa, hivyo anategemea wachezaji wake waweze kufanya makubwa na mazuri katika mchezo huo wa siku ya Ijumamosi ambao utachezwa majira ya saa 11 jioni. Lakini pia uongozi wa Simba umeweza kuahidi mashabiki kuwa wataweza kufanya vizuri na kufanya na kuhakikisha wanapata ushindi uliokuwa mnono. Na hii ni kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuwasihi mashabiki waweze kuhudhuria uwanjani kabisa na kuweza kuisapoti timu yao ya Young African ya Simba Sports Club licha ya kuwa na matokeo yasiyokuwa mazuri katika michezo iliyoweza kupita, kwa sababu Simba mchezo wake wa mwisho kabla ya huu ameweza kucheza na Ihefu na kupata sare ya 1-1, bao ambalo liliweza kufungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 72 ya mchezo huo. Lakini kwa mchezo huu unaokuja wanaamini kuwa wanaenda kupata ushindi licha ya kuwa wanacheza na timu ambayo ipo kwenye ubora na ni timu ambayo ni timu zote mbili ambazo zimeweza kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika na zimeweza kuishia hatua ya robo fainali. Hivyo ni timu zenye mzani mkubwa katika nchi ya Tanzania na ni timu ambazo zote zinahitaji ushindi katika mchezo huo ili kuweza kujihakikishia kupata ushindi ama kujihakikishia kupata kombe la NBC Premier League ama ubingwa wa NBC Premier League. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumamosi utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa unaoenda kukutanisha timu zenye uzani uliokuwa sawa, Simba Sports Club na Young Africans, zote kutokea nchini ya Tanzania, lakini pia ni dabi yenye kujulikana katika bara la Afrika, dabi ambayo inaingia katika zile dabi tano bora barani Afrika. Ni nini maoni yako? Toa maoni yako hapo chini na tuweza kuyasoma na kujua ni kipi unazungumzia mwanamichezo na mdau wa soka kuelekea mchezo huo. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako ya Semaji la Kafu TV.